Mradi wa umwagiliaji Ibanda Igaka una zaidi ya ekari 2,000 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Mazao yatakayolimwa ni ya mboga mboga, matunda, mahindi na mengineyo.
Matarajio ya mradi pindi utakapotekelezwa, moja ni kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, na hivyo kupelekea ongezeko la kipato kwa jamii inayozunguka mradi.
Hata mifugo pia, sababu bwawa itakuwa ni kubwa, kwa hiyo watu wanaweza kupata maeneo ya birika ya kulisha mifugo yao, maeneo ya kufuga samaki na shughuli zingine.
Mradi wa umwagiliaji huu ndio wa kwanza, lakini wanaofikiwa wana elimu ya kutosha.
Mimi kilimo cha umwagiliaji sijui.
Sitakuwa na wazo la kuwapa kwamba ninafikiria vipi kule mbele, make kwanza hiki kilimo cha umwagiliaji hata sielewi maana yake.
Wakazi wanaopitiwa na mradi huu kama Wachabulongo wenyewe hawana tatizo na mradi, bali wametaka haki ya fidia endapo mradi utaanza.
Kama mmeambiwa mradi umeanza 2010, lakini ilikuwa ni bado majadiliano, hatujapata fedha. Lakini sasa hivi serikali imeshatuma fedha tayari, kwa hiyo wanamalizia feasibility studies, na tumewaomba kwamba kabla hatujaenda huko tukathaminishe thamani ya eneo lote lile, tutawaambieni.
Wakazi wa Ibanda wanaona fursa hii kwao haina tija, kwa madai wamezoea kulima masika na kiangazi kugeuza mashamba yao maeneo ya malisho ya mifugo.
Muda wa masika tulime, wakati wa mavuno tukishamaliza kuvuna tulishe mifugo yetu.
Nachosema haka kamradi hatukataki.
Imeonekana kuna upotofu juu ya mradi huu ambao wapo wanaokubali na wapo wanaokataa, na baadhi hawajaelimishwa faida ya kilimo cha umwagiliaji.
Na nitawaomba kabisa viongozi na wananchi wote, mkiambiwa kwamba siku hiyo wanakuja wale wageni ambao wanahusiana na ule mradi, wala msisikitike wala msikwepe, mje wenyewe ili mje mwasikilize watu na sisi tuwasikie kwa pamoja, ili tuende kwa pamoja.
Pamoja na hayo, mkuu wa wilaya Geita Herman Kapufi ametembelea mashamba ya mazao yanayostahimili ukame kama mtama, muhogo na viazi.